Asubuhi ya leo kwamba mtakatifu umetengwa na waovu, umetengwa na maovu pia, umetengwa na magonjwa, umetengwa na umaskini, maana hivyo vilikuwa katika ulimwengu wa roho. Wakati wale waovu wamechukua baraka, wewe ulikuwa unachukua umaskini wao, lakini haitakuwa hivyo tena. Naomba tuanzie hapo kumwambia Mungu asante. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kutukuza na kubariki na kuinua, nasikia kuhimidi na kusujudia kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mema. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Asante Baba kwa kuwa umetuvusha, tuko ng'ambo, tunasikia kutukuza, tunasikia kukushangilia kwa kuwa Baba wa mbinguni ni wewe uliyatenda haya baada ya kuja juu ya nchi kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mlango wa pili, Wakolosai mlango wa pili, ukianzia ule mstari wa 12, neno linasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Sasa ukija sasa katika Mathayo 21:37 na 39 unakuta kwamba lengo la Yesu kufa msalabani lilikuwa hili kwamba hati ya kukushtaki wewe ifanyeje? Iondolewe. Lakini baada ya yeye kufa msalabani akanyang'anywa ule urithi aliyokuwa amekuja nao, hasa ukombozi. Basi hili halikutokea tena. Kila mahali mwenye haki alipokuwa anaonekana, alikuwa anaonekana ni mkosa na ni mshtakiwa. Ingawaje kifo cha Yesu msalabani ilikuwa kukuondolea nini? Mashtaka. Ndio ilikuwa lengo. Lakini ni ajabu kabisa, kila mwenye haki mahali popote ukionekana, ulikuwa unaonekana ni mkosa. Sasa tunamshukuru Mungu sasa, baada ya kuwa tumetengwa na ulimwengu wa roho, sasa hushtakiwi tena. Yaani ni hivi, umepata ukombozi kamili. Sema nimepata ukombozi kamili. Ukikuta mahali wameandika Yesu ni mkombozi, sio kosa, ndio lilikuwa lengo. Umeelewa? Ndio lilikuwa nini? Lengo. Lakini kwa kitendo cha ile damu kuchukuliwa na dunia wakaimiliki, matokeo yake kila mwenye haki ikawa kwa kweli ni makwenzi kila mahali. Namshukuru Mungu kwamba hutapigwa makwenzi tena kwa damu ya Mungu, kwa sababu umeona kabisa baada ya kuwa tumeketishwa pamoja katika ulimwengu wa roho, ndivyo tunavyosoma katika Efeso ngapi jana tulisoma? 2:6 mpaka 8. Wakati ameambiwa keti mkono wa kuume, kwa kuwa ameenda na maadui mpaka Mungu Baba aje afanyeje? Awaweke chini. Kwa hiyo kipindi hawajawekwa chini, ilikuwa lazima wakikusingizia ionekane ni kweli. Umeelewa? Kipindi hawajawekwa chini ya miguu, kila wanachosema umefanya, hata kama sio kweli, ilikuwa inaonekana ni kweli. Kwa hiyo kwa kweli wengi wakawa wanachukia kuokoka, lakini sasa hivi hawatachukia tena kuokoka. Sawa, eh? Hawatachukia tena kuokoka. Jana nimepata ushuhuda, nimeambiwa kuna ndugu mmoja, mimi simkumbuki kwa sura, alikuja pale Mlima wa Moto.
Huyo ndugu akasema ananifahamu, ila akazungumza jinsi anavyonifahamu mimi. Sawa? Nikasema hayo aliyowaambia ni kweli, lakini akasema hivi, akasema huyu bwana mimi namfahamu, alikuwa na imani kali, hata kama na shida namna gani, anakwambia ni njema tu. Akaanza kuambia watoto sifa zangu zote nikiwa wapi? Mjini. Nikamwambia ni kweli, ndivyo ilivyokuwa, ila akionyesha akasema hata kama unajua ana matatizo, yeye alikuwa anakwambia ni njema tu, akimaanisha kwamba ukiwa umeokoka matatizo ilikuwa lazima. Umeelewa? Sasa hivi sivyo, maana umepata ukombozi kamili. Sema ukombozi kamili. Kwa sababu pale tulipokuwa tumefungiwa na wale majiant wa ulimwengu wa roho, hatupo tena. Kulikuwepo na roho ya uharibifu katika ulimwengu wa roho ambayo kazi yake ni kumtesa tu mwenye haki ila akimbie wokovu. Umeelewa? Ndio maana wanaoanza vizuri walikuwa wanamaliza vibaya. Kwa hiyo kwa kweli nataka kumshukuru Mungu kwamba umeokoka, utakimbia wokovu. Uitike vizuri kwa nguvu zako zote. Umeokoka, hutakimbia wokovu, kwa sababu sasa umepata ukombozi kamili. Ukombozi maana yake unatolewa mahali pa shida, unapelekwa mahali pa raha, kwa sababu katika Isaya 14:3 neno la Mungu linasema kanisani ni mahali pa nini? Pa raha. Kwa hiyo ulikuwa unatamani uwe na raha, unajikuta huna raha kwa sababu kuna roho ya uharibifu inajitokeza kila mahali. Unafunga na kuomba lakini haisaidii. Nataka tumshukuru Mungu kwamba sivyo itakavyokuwa kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Raha Mungu aliyoikusudia kwako ipokee sasa. Afya ambayo Mungu ameikusudia kwako ipokee sasa. Furaha ambayo Mungu ameikusudia kwako ipokee sasa. Utajiri ambao Mungu amekusudia kwako upokee sasa. Amani ambayo Mungu ameikusudia kwako ipokee sasa. Baraka kamili kabisa ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwako sasa uipokee, maana ni majira ya ukombozi kamili. Yaani umetolewa kila mahali ambapo ulikuwa unaona uko kwenye shimo la takataka. Paza sauti kabisa, mwambie Mungu asante Baba, kwa damu yako ninakutukuza na kubariki na kuhimidi, ninakusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe Baba. Ninasikia kutukuza na kubariki kwa jinsi unavyotupenda, kwa jinsi unavyotujali. Utukuzwe na kubarikiwa kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyaachilia Baba. Tunasikia furaha, tunasikia kutukuza kwa kuwa tumefika mahali ambapo tunafurahia mambo makubwa ambayo umeendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa kuwa umetuona, asante kwa kuwa umetufanikisha, asante kwa kuwa umetutoa kwenye shida, asante kwa kuwa umetutoa kwenye matatizo, asante kwa kuwa umetutoa kwenye shimo lililokuwa linasababisha tupigwe makwenzi, lililokuwa linasababisha tushtakiwe bila sababu. Zaidi ya yote Baba, nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, nasikia kukuinua kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umeendelea kulitetea kanisa Baba, nakutukuza, ninakushangilia, maana kanisa lako umelitetea. Asante Baba, tunakushangilia kwa damu yako. Yes. Yes. Hebu angalia katika kitabu cha Mathayo 26, kuna vitu na kuonyesha Mungu alivyokuwa amekusudia, lakini dunia nayo ilivyokuwa inaharibu. Mathayo 26, 26 mpaka 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Lakini nawaambieni sitakunywa. Sasa ulikuwa ukinywa damu ya Yesu, lengo lake ilikuwa ili iweje? Lakini tukajikuta ni kudondoka dondoka tu.
Inaanziaga madhabahuni. Hicho kilichokuwa kinatokea. Sababu ni kwa sababu ya mstari niliokusomea na urudia rudia huo ili muelewe, wa Waefeso 2:6-8. Narudia rudia hapo ili uelewe. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa huo ulimwengu wa roho haya katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake. Sasa angalia Efeso hii 3:10, ulinganisha hapo. Efeso hii 3:10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Lakini sasa hizo falme na mamlaka ndizo zilizokuwa zinalishinda nini? Kanisa. Kanisa ndio lilikuwa limekusudiwa hekima yake ishinde nini? Falme na mamlaka ambazo ziko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Lakini hizo ndio zinasababisha kanisa lifanye nini? Lishindwe. Na sisi tumeketishwa wapi? Huko huko. Hivi ingekuwaje? Sijui unaiona hiyo. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba ametutoa hapo. Ndio maana nikakwambia rudia tena kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa sasa nina ukombozi kamili. Yaani uliyoyakusudia kwangu sasa yametokea. Kwa sababu Mungu alikusudia mambo mazuri. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo malengo yote mabaya ya uovu kinyume na wewe utayaona tena. Yaani hiyo nakuapia. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako, na kutukuza na kubariki na kuinua. Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kubariki na kuinua. Matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu, wewe ambaye umenitendea haya. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi kwa kuwa Mungu wa mbinguni, hatutakutana na uchafu wa aina yote tena. Maana umetutoa katika ulimwengu wa roho, umetupeleka ng'ambo. Baba, nasikia kutukuza, umeondoa kabisa roho ya uharibifu iliyokuwa inanisumbua. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya sura halisi ya kanisa kuonekana sasa. Baba, napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yes. Mambo mazuri eh? Angalia Ufunuo 12. Kuna jambo lingine hapa ambalo nataka ulielewe sasa. Ufunuo 12 kuanzia 1 mpaka hapo tutakapoishia. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 10 na ngapi? Na mbili. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume manake huduma kwa lugha ya kitabu hiki. Hata wewe ukiona ono, maana kuna wengine huwa mnaona ono, ukiona umezaa mtoto wa kiume manake ni nini? Sio mtoto kabisa kama hao watoto, maana yake ni nini? Ina maana Mungu anakupa safi kwa maana sawa. Kwa hiyo hapa tunazungumza nini? Huduma hapa. Yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Sasa hapa kuna siri kubwa ambayo tumewahi kudili na wazo la kwanza, wazo la pili, lakini swala la huyu mtoto wa kiume hatujawahi kudili nalo. Sawa? Na ulikuwa uwezo ukadili nalo mpaka kwanza Watakatifu tuondolewe katika ulimwengu wa roho, tukae kwenye uumbaji wa watakatifu wapi? Rohoni. Kwa sababu hapa ni vita ya mwanamke na huduma.